Bwana Kipkirui.
Mzuri sana.
Tumepata SMS yako ya patanisho.
Yeah.
Ungependa tukusaidie kurudiana na mke wako.
Yeah.
Na nini ilitokea wakati aliondoka pale?
Hakuna hatukukosana hata mimi nilikuwa nimeenda kazini.
Mm.
Yeah, kufika baadaye baadaye kitu saa 9:00.
Mm.
Nikasikia kutoka ripoti kutoka sister wangu akaniambia kwamba mlielewana nini na yeye.
Mhm.
Nikaambia kwa nini?
Mhm.
Akaniambia amewacha watoto na kwenda.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Nikarudi kumuuliza akataka kuchukua simu kwanza.
Akataka kushika simu yako.
Yeah, nikapigia mama yake, mama yake akanitusi.
Mama yake akakutusi.
Yeah, akanitusi sana.
Mm.
Yeah, nakaa alienda kusema uongo huko kwa sababu mama yake aliniambia mlienda mkatesa mtoto.
Mm.
Yeah.
Ati ukatesa mtoto.
Yeah, ati anafanya kazi ndio mimi nikawa nimengojea alafu nikule.
Yaani ati wewe kazi yako ni kukaa tu nyumbani kukula pesa ya mke wako.
Yeah.
Alafu baadaye
Baadaye nikapigia simu akataa. Nikajaribu kupembeleza, nilikaa karibu almost one week nikapigia tena. Nikakataa kupembeleza yeye akaniambia utafute mwingine tu.
anakuambia utafute mwingine.
Yeah, nikaambia sasa na mtoto wa mwaka mmoja nani atachunga sasa sasa?
Mm.
Akaniambia tafuta tu mwingine haina shida.
Aya. Na hii ilifanyika lini?
Yeah.
Ilifanyika lini?
Sasa ni wiki 3 inaelekea wiki 4 sasa hivi.
Wiki hii ni wiki ya 4 tuseme, nikisema labda mwezi mmoja hivi eh?
Eh.
Hata hajafuatilia kujua mtoto anaendeleaje.
Nilimuuliza mara ya mwisho akaniambia si akae tu kama mtu mwenye wazazi amekufa.
Hati akae tu ni kama mtu ambaye ana wazazi.
Eh.
He? Sasa nani analinda watoto?
Mama analinda lakini mama huwa anafanya kazi jaini. Sasa saa hizi siku hizi anakaa tu anachunga mtoto kwa sababu haendi kazi.
Mm.
Yeah.
So inabidi uliachia mama yako.
Nilimpelekea kwa sababu singeweza kukaa nao kwa sababu huwa mimi naenda kazini saa zingine.
Oh, nenda kazi. Mm. Na huyu mke wako haja hata fuatilia kujua watoto wanaendeleaje.
Hata fuatilia.
Mm.
Mbeleni alikuja alinipigia simu akaniambia kwamba uniletee huyo kijana mkubwa kwa sababu nilimwoa akiwa naye.
Oh, ulimwoa akiwa na huyu kijana mkubwa.
Akaniambia anakaa unamdharau, nikampelekea tu asubuhi.
Oh, ukampeleka huyu asubuhi huyo mtoto.
Kwa sababu aliniambia pandishe gari, nikapandishe gari kwa sababu mimi nasikia anafanya hoteli mahali fulani kwa huko.
Mm.
Ya, akasema mimi namngoja stage. Mtoto alifika huko kweli alimpata yeye huko.
Mm.
Alafu baadaye mama yake akamrudisha, akapiga simu akamtusi mama yangu.
Mm.
Na akamrudisha huyo mtoto. Ndugu yake hata anamrudisha yeye.
Oh, mama yake akarudisha mtoto kwako.
Nikaambia hiyo haina shida kwa sababu hata mtoto nimekaa naye for 5 years.
Mm.
Sasa shida itakuwa wapi?
Mm.
Yeah.
Eh? Okay, una miaka mingapi bwana Kipkirui?
27.
27 eh?
Yeah.
Na huyu mke wako
Ako na 26.
26 eh?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo sasa hivi umesema yuko nyumbani kwao.
Ako nyumbani kwao huko.
Kwa hivyo ungependa tu mshawishi aweze kurudi eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tu. Halo? Lydia, habari ya asubuhi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Lydia, unajua nasikiza Radio Jambo, nimesikia hapo nyuma.
Serious.
Na sijui kwa nini amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sijui kwa nini Lydia amekata simu jamani. Ai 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 ai. Lydia, naomba tafadhali shika tu simu yangu tuongee. Hata kama hutaki kuongea na huyu jamaa, ongea na mimi, alafu mimi naona vile nitaona vile nitaongea na yeye. Niambie tu labda your side of the story, alafu sisi tutajua vile tutahandle. Unajua wakati mwingine pia wanaume anaweza piga simu hapa Radio Jambo anataka kupatanishwa, kumbe hao ndio kuna makosa. Kwa hivyo usipotuambia hatutajua.
Kweli.
Kwa hivyo tuwaomba tafadhali Lydia, shika simu yangu, usikate simu yangu tafadhali. Najua unasikiza Radio Jambo.
Please enter your complete PIN number.
Nimesikia hapo nyuma. Kwa hivyo naomba tu tafadhali tuongee kidogo tu, dakika moja mbili hivi na tunamaliza hii kesi. Kwa sababu najua mume wako yeye tayari amezungumza, wewe hatujasikia sauti yako. Kwa hivyo naomba Lydia ushike simu tafadhali, tuongee.
Ameshika nime. Alo Lydia.
Yes?
Alo, habari gani Lydia?
Nzuri.
Nilikuwa naogopa utashika simu yangu mpaka nimeanza kuomba tu aki tafadhali shika tu.
Huyu ni nani kwanza?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Mm.
So unajua Radio Jambo?
Eh.
Radio Jambo huwa tuko na kipindi inaitwa Patanisho. So mwahi kusikiza Patanisho?
Eh.
Ile huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana.
Mm.
Sasa huyu mzee bwana Kipkirui, huyu kijana ametutumia SMS hapa akituambia wewe ulitoka nyumbani na hajai kuelewa ni nini ilitokea, kwa sababu anasema mlikuwa
Eh. Amenitesa mtu sana, amenitesa sana. Hata sijui, amenitesa sitaki maneno yake sana.
oh, amekutesa sana.
Ananitesa hata hajanioa, ananitesa tu kwa nyumba na hata hajanioa. Sasa anataka nini sasa?
Oh, kwa hivyo hata hajakuoa rasmi,
Hakuna hajanioa, hakuna kitu amekanyaga kwetu.
hajafika hata nyumbani kwenyu. Mm.
Eh.
Oh, ilikuwa tu ni ile mnaishi tu come we stay.
Mm. Eh, hajanioa, hakuna kitu amenifanyia hapa nyumbani. Ananitesa tu. Mimi nafanyanga je, nishughulikie watoto, anakaa chini, anabet na anani shida profile. Sasa nataka nifanyaje?
Oh, wewe unafanya kazi unashughulikia watoto, yeye akipata kidogo ana bet.
Anabet yake kwa simu, sasa nataka nifanye nini? Nikatoka tu kwao na nikawachia watoto nikakuja. Sasa
Unakuelewa. Mm. Okay, kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unagharamia mahitaji pale nyumbani.
ndio. Hata mimi sitaki kumtoa, hata sitaki kuongea naye, sitaki maneno yake.
Na si lazima ongee naye na kunaelewa.
Amenitusi kwa simu, amenitusi kwa simu, amenitusi maneno mingi. Hata sitaki, hata sitaki.
Anakutusi hadi kwa simu pia.
Amenitusi, amenitusi maneno mingi, ameniwekea SMS kwa simu mingi, amenitusi.
Mm.
Ananiita malaya kila kitu.
Mm.
Sasa ni mtu aina gani huyo?
Okay. Okay, kwa hivyo shida zake
Amenitext mingi, amenitext mingi, mingi sana niko hapa. Amenitext. Sasa
hiyo ni baada ya nyinyi kukosana ama kabla? Alikutext kabla mkosane ama
after kukosana akanitext sana, akaanza kunitext.
akaanza kukutext na matusi.
Ananitusi, ananitusi sana huyu mzee.
Mm. Okay.
Sasa anataka kunipatanisha aje na ananitusi.
Ebu acha niongee tu naye kidogo. Bwana Kipkirui, umesikia vile mke wako anajieleza?
Yes. Mimi nasikia, lakini hiyo yenye anasema alikuwa anafanya kazi ni uongo kabisa tupu hiyo.
Okay, lakini amesema umemtusi sana kwa SMS.
Amenitext kwa simu, ametext na masista zangu, amenitext mbubu.
Yenyewe nimemtusi, sikatai.
Sasa ni kazi gani sana atataka tupatanishwe?
Wacha
Amenitakia nini sasa?
Bwana Gidi, nakwambia unajua nini?
Mm. Mhm.
Sikatai, nimemtusi juzi vile alikuwa ameniambia mimi nimepata mzee mwingine.
Mm.
Nikaambia sasa
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo yake, hiyo ni uongo yake.
nikaambia Bwana Gidi, sasa ukipata mzee mwingine unawacha watoto hivyo?
Mhm.
Akaniambia wacha watoto wakae kama mzazi amekufa.
Mhm.
Hiyo ni uongo, hiyo anafahamu, hiyo ni uongo yake.
Mhm.
Yeah.
Alitetea tu hapo, hakuna hiyo ni uongo anajitetea.
Mm.
Kwa hiyo sitaki na hata wacha na mimi.
Wacha
Ananipigia ana akaanza kutupatanisha. Napatanisha na mimi ametua amenitusi. Ameniita malaya.
sasa Bwana
Kwani ni
Gidi, wacha nikwambie aseme tu neno moja kwa sababu nilimwoa akiwa na kijana yake.
Mhm. Mhm.
Sasa nataka arudi akuje tu ampeleke kijana yake kwa sababu aliniambia nimpelekee yeye.
atanioa
Okay.
ati amenioa, amenioaje?
Bwana Kipkirui, mke wako anasema
Muulize hapo amenioaje sasa?
Yes.
amko mmeoana.
Sisi tumekaa naye kwa 5 years.
Atumeoana.
Mimi nilikuwa nimepanga pre-wedding.
Uongo, how many years? 5 years. At the pre-wedding, nini? 5 years sahi. Hiyo ni uongo. Hata ana plan yote, ana plan yote.
Sasa wacha nikwambie, ona sisi wetu.
Kibu sio kwanza ana plan.
Mm.
Kwanza ana plan.
Mhm.
Ana nyumba, ana shamba, mnakaa wapi?
Mhm.
Ana nyumba, ana shamba, mnakaa wapi? Muulize kwanza hiyo swali.
Okay,
Muulize kwanza anijibu hapo. Kwani
bwana Kirui siongee, unaulizwa swali hapo.
Yes, ni Bwana Gidi.
Lydia anakuuliza maswali hapo, jibu. Mm.
Ameniuliza, lakini wacha nikwambie huko Nandi tuko na shamba.
shamba gani yako naye? Hakuna shamba, hakuna shamba huko.
Najua anasema kwa sababu alidanganya Bwana Gidi.
Ana shamba, ana shamba.
Bwana Kipkirui, nataka uongee na mke wako, nataka uongee na mke wako.
Anajitetea saa hii, anajitetea saa hii. Sasa niko nyumbani kwetu anajitetea.
Yes.
Unajua anajitetea saa hii. Hata amenioa, amenioaje?
Sawa basi sijakuoa, lakini sasa fanya hivi.
Umenioa wewe, umenioa kwanza. Hata amechukua nini kwetu, amechukua nini kwetu?
Sijakuoa, wacha nikwambie.
Hata mtu ananitesa, ananitusi, amechukua nini kwetu?
Bwana Gidi.
Nataka muongee kwanza, alafu nitaongea na mimi.
Hakuna kitu tunaongea na huyu mtu bwana Gidi. Hakuna kitu tunaongea naye.
Okay.
Gidi.
Mtu ananitusi tu na anaacha achukue kitu kwetu.
Sasa nataka umuulize watoto sasa watakaje?
Watoto watakaje?
Huyo ni wako, huyo first born wako.
Chunga watoto wako, chunga watoto wako.
Ulizaa na mtu mwingine.
Hata mimi nimechoka kuchunga yeye. Ni langu.
Ulileta huyo mkubwa.
Sawa.
Huyo mkubwa ulimlete kwenu.
Lydia.
Sasa upelekee mzee mwenye alikuninia, alikusalishia.
Okay. Aya, Lydia.
Yes.
Yes.
Lydia, na hao watoto wadogo kama huyu mdogo nasikia ni 1 year.
Yes.
Unaacha tu mtoto mdogo 1 year hivyo peke yake hata kama umekosana mzee.
Hata mtu alitoka bwana kidogo, nilikuwa na stress mingi nikatoka, achunga hata naye. Hapa hata profile kidogo. Ha? Ni
Oh.
Hata mimi
profile mingi sana, wacha achunga hata kidogo.
Oh, yeye pia achunge hata kidogo.
Bwana Gidi, hata mimi sina haja tena na yeye.
Hata kama
Wanawake ni wengi Bwana Gidi, unajua?
sasa alikuwa ataanza kama msamaha, msamaha
Sasa yeye akuje tu achukue kijana yake mwenye alimleta nyumbani.
Okay, Kipkirui unasema aje tu achukue mtoto wake.
Wake mwenye alimleta nyumbani, akuje tu achukue. Kwa sababu sitaki disturbance nilishie mwanaume mwingine mtoto.
Oh. Hey.
Hiyo ndio mimi nasema sasa.
Okay, utaki disturbance kulishia mwanamume mwingine mtoto.
Kulishia mwanaume mwingine mtoto. Wacha ning'ang'ana na wale ngawaje sijui mmoja mwenye huyu mdogo, kwa sababu yeye alikuwa amepata mpango wa kando. Siwezi
uongo, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo yake.
mpaka siku yenye nitapata pesa tuende DNA na yeye.
Ambia atangulia aende kwanza.
Yeah.
Okay.
Siku hiyo ndakuita, tutaenda na yeye, hakuna kitu yenye unasema.
Utaniita, utaniita, utaniita. Utaniita nifanye nini naye?
Sasa kijana ana Bwana Gidi, kijana hata akuje leo, mimi namleta leo.
Unapeleka kijana wake leo.
Aende akae na yeye.
Kwani Kipkirui umeshakasirika?
Nimekataa kwa sababu hiyo mambo kama yenye anasema ni uongo tu, hata watu wote wanajua kwa yangu.
Yeah.
Niko na mabesti, niko na mafriends wenye wanajua vizuri vile mimi nilikuwa namtreat huyo mwanamke.
Friends, friends.
Kati yake, unajua kati yake ni kutamani wanaume, hiyo ndio shida yake.
Hiyo ni wewe anajitetea, wacha anajitetea hivyo. Unajua maneno yake.
Hata juzi Bwana Gidi juzi amenipigia simu usiku akiwa na mwanaume. Si uongo, ni ukweli kabisa. Hata jana alienda akaongea na huyu mwanaume akanipigia simu, akasima simu. Ati usinidisturb, niko na mwanaume wangu.
Alikwambia hivyo?
Mimi niko nyumbani sasa, hata mwanaume.
Jana.
Mimi niko nyumbani kwetu
Ulinipigia simu.
lini? Hadi nilikupigia simu.
Ulinipigia simu na huyo mwanaume mwenye mlikuwa naye.
Hadi nilikupigia simu.
Sasa kuja pelekea kijana yake basi.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, anajitetea, hiyo ni uongo yake hiyo.
Okay.
Kuja upelekee kijana yake, uache story mingi.
Aya. Okay, ngojeni kidogo. Okay, Lydia.
Yes.
Wewe sasa msimamo wako ni gani? Kwa sababu Kipkirui ashajieleza na yeye angependa muweze kurudiana, muendelee kulea watoto wenyu na muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana. Ndiyo amefanya makosa, lakini amekuja hapa mbele ya Radio Jambo ili tumsaidie aweze kurudi nyumbani, kwa sababu bado anakupenda. Hata kama mnabishana, najua kubishana lazima kwa ndoa, lakini bado anakupenda.
Bwana Gidi.
Ngoja kidogo Kirui bwana, ngoja kidogo tafadhali.
Bwana.
Ngoja kidogo.
Sawa sawa sawa.
Naongea na Lydia. Lydia, wewe unaonaje vile tu?
Sawa.
Ya, mimi sitaki maneno yake bwana. Kidogo tu ni sitaki maneno yake tena. Sasa nikae nyumbani kwetu, niasaidie watoto wangu hiyo.
Lakini Lydia, bado nyinyi ni wachanga kwa ndoa. Na acha nikwambie, bado hata ukienda kwa mwanamume mwingine bado utapitia the same same problem.
Mwanaume mimi sina mwingine, kidiri Mungu wake.
Nasema hata kama mtaachana na bwana Kipkirui na upate mwingine hata baadaye, shida za ndoa ni zile zile, hazibadiliki, ni zile zile. Kwa hivyo huwezi epa hapa uruke hapa uende kwingine tena uruke tena uende kwingine. Unavumilia wakati mwingine, ikizidi ndio sasa unasema hii imezidi.
Ilikuwa imezidi kidi, ilikuwa imezidi, ilikuwa imekuwa too much.
Sasa miaka mitatu peke yake kwa ndoa
Unaprovidea mtu ana pesa yake. Unaenda unaasa anakuja kukuambia ati ulikuwa umeenda wapi, ulikuwa umeenda wapi? Ananichunga tu bure na nimeenda kibarua. Alafu mimi naprovidea watoto. Alafu ananishukushuku, ananishuku ya nini?
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yamekuchokesha.
Ilikuwa hata ilikuwa too much.
Ilikuwa too much. Kwa hivyo Bwana Kipkurui, ngoja nimalize kwanza, nitarudi kwako eh?
Bwana Gidi. Sawa.
Kwa hivyo Lydia, wewe msimamo wako sasa ni gani tukimalizia, kwa sababu time naona pia inaenda.
Eh? Aje?
Msimamo wako ni gani sasa? Uamuzi wako wa mwisho.
Mimi sitaki maneno yake Gidi, hapo ama sitaki maneno yake tena, acha nikae tu nyumbani. Acha nikae nyumbani.
Hauta regret Lydia?
Siwezi na regret nini na nilikuwa ni hakuna kitu ya kuregret.
Na hao watoto wako, mtoto mdogo wa miaka 1?
Sasa wachunge hao watoto wake. Hata achunge kidogo, hata sijui hata achunge kwanza. Naweza kuwapeleka baadaye.
Okay, Bwana Kipkurui.
Yes sir.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Sasa mimi nilikuwa nasema Bwana Gidi, huyo madam nilikuwa nampenda na nimejaribu kumtext, nimeambia hata kama ukienda mwingine utaregret, utakuja kwangu. Akaniambia siwezi.
Sasa wapi?
Unajua nini Bwana Gidi? Unajua hata mimi bado ni mdogo. Unajua hata nikiweza kutafuta nitafuta. Unajuanga hivyo Bwana Gidi. Unajua hata saa hii Bwana Gidi kuna unajua ni hiyo maneno ndio waliambia.
Hata mimi mdogo.
Kuna wamama wengine walimdanganya akaambia ya kwamba wewe ndio bado uko mdogo utaolewa.
Ati wanaume walinidanganya.
Nikaambia sasa ataolewa na watoto.
Nani huyo? Nani huyo? Alinidanganya. Nani huyo? Pesa huyo mtu alikudanganya. Alikuambia ni nani alikuambia hivyo?
Ona, nataka tu tuseme ukuje upeleke kijana yako. Mimi nakuletea leo upeleke, tuwachane na wewe kabisa forever.
Tulikuwa tunawachana kwani? Hatukuwa ati tulikuwa tuwachana leo. Tulikuwa tunawachana kitambo.
Sawa, nataka uridhike kwa kijana yako kwanza.
Tulikuwa tunawachana kitambo ama
Ridhika tu kwa kijana yako. Sitaki mama yako anirudishie mzigo wenye sijui.
hata anachunga watoto, hata ana haja na watoto ati nachunga.
Sawa.
Uko wapi sai?
Mimi nachunga wangu sasa.
Uko wapi sai? Ati anachunga watoto na hata achunge watoto.
Pale niende unachunga sahi?
Your mom ana provide. Si wewe.
Yeah, na provide because it is my mom.
Uko idle. Idleness. Hata ufanyi kazi. You are idle.
Ningekaa na watoto, ningekaa na watoto.
You are very idle.
Bwana Gidi.
Your mom ako na watoto.
Umuulize tu, uliza akuje tu achukue watoto.
Ani nini?
Akuje achukue mtoto yake, kuja chukua mtoto yako. Upelekee umuonyeshe baba yake, sitaki aniite baba na mimi simjui, simtambui hata kidogo. Baba na Gidi.
Achunge watoto wake. Chunga watoto.
Huyo ni wako, huyo ni wako.
Nilikuwa nimechunga nikatosheka, wewe chunga watoto.
Huyo wako, huyo wako.
Ulikuwa mtu
Mimi ndamleta hata ukiruka fanye nini mrembo, nakwambia ndamletea yeye kijana yako.
tu ako tu betting, ako tu betting, ako betting, hata hana
Wacha ni date, hata nikipenda hakuna shida, wacha ni date.
unanifinya sasa.
Mambo kudate mimi na date.
Unapiga tu example. Every day ni jambo patanisho, tunapatanisha aje na mtu mwenye ana tu hata hana program na think twice.
Na wenye wanapenda wote na wanakaa na wanawake wanavumilia. Ikiwa wewe ndio unapenda wanaume sana
Wanavumilia shida yenye uko naye, wanavumilia hiyo yenye uko naye, shida mingi yenye uko naye.
na kazi hata una
I've been in situation.
mimi nilikuwa na kuprovide everything.
Wamenifunga in prison. Jela. Kwa sababu ya shida yenye.